Mtazamaji, wahudumu wa bodaboda kaunti ya Bungoma wameisuta serikali ya Kenya Kwanza kuwa iliwahadaa itapunguza gharama ya maisha. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa akiwa mwanahabari wetu katika kaunti ya Bungoma.
Wakiongozwa na Isaya Wasike wanasema kwamba wanajuta kupigia kura serikali ya Kenya Kwanza, wakimtaka Rais William Ruto kutekeleza ahadi yake ya kupunguza gharama ya maisha.
Kama kaunti sisi ndio tuliangusha Radiri, na kwa hii muda yote tangu ingia uchukue mamlaka kwa huu muda wa mwaka mmoja, sisi kama wakaaji wa Bungoma hatuna kitu cha kufurahia. Ingekuwa ni vizuri mafuta sisi tunaumia sana. Wakati ulikuwa na kampeni, mheshimiwa, ulikuwa unasema bottom up, lakini saa hizi tuko up bottom. Jaribu kuteremsha bei ya mafuta, hiyo utakuwa umerahisisha maisha ya kila Mkenya.
Hali yetu imekuwa ngumu kwa ajili ya pikipiki. Tunashindwa hizi pikipiki tuweke kwa nyumba turudi kwa baiskeli. Yaani kulingana tuna mafuta saa hii vile iko, mheshimiwa Ruto hajatusaidia. Badala ya kutusaidia ametumaliza.
Wanasema kando na bei ya juu ya mafuta, wana mahitaji mengi yanayowakabili kama vile karo ya wanao.
Na kulingana na saa hii, kusema ukweli, mwana bodaboda anaumia, hata mtoto wake kukula kwa nyumba, kusoma ni shida. Enda mahali na kwa sababu unatumia shilingi 200 unapata shilingi 250. Hakuna faida kwa pikipiki saa hii. Mheshimiwa Ruto, rudisha nini chini, mafuta chini, mwana bodaboda apate kupumua.
Hata ile mbolea ambayo tunaenda tukuchukulia shilingi 2,500 sasa itahitaji transport. Hasa kama kutoka hapa mpaka huko kwetu huko tunaendea shilingi 200. Sasa vile mafuta imepanda hivi ni 300, 250 hivi. Mtu mwenye anakubebea atahitaji transport kwanza ndiye akupelekea hiyo mbolea.
Customer wetu hawatoelewi kulingana na mafuta, wanalipa tu hiyo bei yenye walikuwa wamezoea. Na ukienda kwa mafuta unapata lita hapo imewekwa 211. Itie vitu kama hizo.
180 ama 150 inaweza tusaidia. Ama kama unataka kupandisha hii mafuta, Mr. President, ikuwe 500 na ikuwe tu hivyo 500, isikuwe inapandishwa leo, kesho, kesho kutwa.
Akina mama nao wanasema serikali ya Kenya Kwanza imewabagua licha ya mama mboga kuahidiwa nafasi serikalini.
Wamama wa jua kali tunaumia. Wakitoa tu chakula Chwele kufika Webuye inastahili shilingi 1,000. Hawa mama wa jua kali tunakuomba tafadhali, hatukujua itakuwa hivyo, na tulikuwa tunakupenda na bado tunakupenda. Hata sisi hapa Webuye vile tulifuera na wewe, hata hakuna chenye tumeona. Wamama ya mboga hata hakuna mwenye walipea promotion, hata kunominate tu akuwe MCA hakuna. Tafadhali President, tunakuomba, wamama wa jua kali tunalia.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.